Okay, mambo vipi mtazamaji wa Galaxi Media? Leo Jumatatu tumekutana ndani ya Gara Vibe, sehemu pekee ambayo tutapata taarifa za kiburudani, tukaenjoy, tuka refresh mind, si ndio eh? I hope weekend ilikuwa nzuri kabisa, si ndio? Wote tulienda kupata vibe sehemu tofauti tofauti, kuna walioenda beach, si ndio? So tumekutana tena Monday ndani ya Gara Vibe, sehemu ambayo tutapata taarifa za kiburudani kutoka ndani pamoja na nje ya Tanzania. Kwenye kiti kuna Jojo TZ ndo anahakikisha na kupitisha kwenye story zote hizo zinazo happen katika mitandao ya kijamii. Siku ya jana tulianza na story ya Baba Levo, I mean Diamond Platnumz pamoja na Mbosso. Kulikuwa kuna competition kidogo kutokana na wimbo wa Power baada ya video za studio session kuvuja. Watu walizungumza mengi sana, lakini tunakumbuka before Baba Levo aliwahi kusema kwamba wimbo wa Power bwana Diamond Lukuga baba yake kama anavyojiita yeye ni mtoto wa kwanza wa Diamond, aliandika 100%, so 50%, lakini kuna watu wakabisha, lakini pia Mbosso pia alifanya interview na kusema kwamba yeye hajui Baba Levo 50% ni kitu anaichukuliaje, kwa sababu anavyosema 50% ina maana wamegawana pasu kwa pasu katika kuandika wimbo huo. So video zilivyovuja maneno yamekuwa mengi. Still mpaka sasa hivi bado Mbosso hajaongea kitu chochote, lakini pia Diamond hajazungumza. Tunafahamu Diamond kwa level alikuwa nayo sasa hivi sio mtu wa kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii. The question is, kwani kuna ubaya wasanii ama wa artist kupeana ushauri kwamba weka verse hii, toa verse hii, weka verse hii? I think ni kitu cha kawaida ambacho huwa wanakifanya wanapokuwa katika studio session, si ndio? So sijui kwa nini imekuwa na complain na Baba Levo anaichukulia hili swala kwa ukubwa, is like kama ana ugomvi na Mbosso, hatuelewi ni kwa nini. Na kitu ambacho sisi tunaona ni kwamba Diamond aliona tu, alitoa suggestion kwamba ukifanya hivi will be better than ulivyokuwa umeandika before. Though verse ya Mbosso pia imevuja na huko TikTok inafanya vizuri vizuri sana. So nashindwa kuuliza kwa nini, nashindwa kupata jibu na ninajiuliza maswali mengi, kwa nini Baba Levo anaendelea kuweka msisitizo ili ionekane Mbosso ule wimbo uliandikwa na Lukuga kwa sababu ni his song. By the way, Mwijaku ameingilia kama tunavyomfahamu, anapokuwa Baba Levo, Mwijaku yuko pembeni. Naye aliingilia na kutoa maneno yake. So Baba Levo baada ya kupigwa vita kwenye mitandao ya kijamii asubuhi na jana, akaona tena aje na jingine. Kupitia ukurasa wake wa Instagram kaandika hivi: moyo kaandika Lukuga 85%, akibisha hifadhini maneno yake. Kaja na jingine, alianza na Power, kaja na jingine la moyo. Tunajua wimbo wa moyo wa Mbosso, moyo nimesahau melody. Naomba niendelee hapo. Tunaofahamu wimbo wa moyo, si ndio? Ni moja kati ya ngoma ambazo zilifanya vizuri sana sana, na ni moja kati ya ngoma za Mbosso ambazo zilifanya vizuri. So Baba Levo kaja tena na hii kupitia ukurasa wake wa Instagram, Insta story, akaandika kwamba moyo kaandika Lukuga 85%. Kwa hiyo anazidi kutuonyesha, kutupunguzia zile credit ambazo tulikuwa tunampa Mbosso kwamba ni moja kati ya waandishi wazuri, tuanze kuona kwamba vitu hivi alikuwa akivifanya Diamond. Japokuwa ni kitu cha kawaida kwenye studio session watu kuwa wanafanya vitu kama hivyo, kwa sababu tunakumbuka hata Rayvanny aliwahi kusema kwamba Tetema ni ngoma ambayo inafanya vizuri, lakini hiyo Tetema aliiba, ilikuwa ni ngoma ya Mwana FA, lakini alipofika pale studio akaona, akaisikiliza, akaongea na Estokiz, ikafanywa exchange na tunaona imekuja kuwa ngoma kali ambayo ni ngoma nzuri duniani sasa hivi. So ni kitu cha kawaida, sijui ni kwa nini Baba Levo anazidi kuweka msisitizo kwa upande huo, akati ni kitu cha kawaida. Ingekuwa hivyo basi wasanii ambao wanakuwa wakibadilishiwa nyimbo zao wanakuja na kuanza kulalamika, ama wakiongeza kitu kwenye nyimbo za wasanii wakubwa wangekuwa wanakuja kulalamika. So hiyo ni moja kati ya story ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Tukiachana na hiyo, twende kwenye fashion forward. Nadhani mnamkumbuka Cecy bwana, si ndio eh? Aliyewahi kuwa mke wa Lukamba, si ndio? Cecy ni moja kati ya wanamitindo ambao anaendelea kujituma zaidi na kuhakikisha anaiwakilisha Tanzania vizuri. Kitu ambacho ninampenda Cecy, though ameenda kuishi Ulaya, lakini hasahau yeye ni Mtanzania na kazi zake zote anazozifanya huko Ulaya anaanza kujiintroduce as Mtanzania.
Aliwahi kusema kwamba anatamani kuwa moja kati ya mamodo ambao wanaiwakilisha vizuri Tanzania International, na kwa kweli kwenye upande wa kuiwakilisha Tanzania tusiwasahau models. Tusimzungumzie tu Rayvanny, Diamond, kuna mtu kama Cecy. Cecy amesimama vizuri katika kuhakikisha ID ya nchi yetu ina perform vizuri huko international katika upande wa fashion. So siku jana bwana, ilikuwa ni launching ya begi ambayo begi kutokea kampuni ya Rich Forever. Rich Forever hii ni kampuni ya Rick Ross ambayo inakuwa inajihusisha na mambo ya mavazi, bags, accessories, so na vitu kama hizo. So siku ya jana Cecy bwana alikuwa ni moja kati ya models ambao alitumika katika kutangaza begi hiyo. Ni begi ya kitajiri. Tunamfahamu Rick Ross ni moja kati ya watu ambao wanaijua nchi ya Tanzania vizuri, aliwahi kuja pia Tanzania. So alimchukua Cecy. Though Cecy kabla ya hapo alikuwa ni moja kati ya watu wa models ambao waliperform kwenye tamasha kubwa la Miami. So baada ya hapo akachaguliwa kuwa moja kati ya models ambazo atatangaza begi hiyo. So siku ya leo kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana akaandika maneno haya: jukumu la kuitangaza Tanzania kama mwanamitindo ni ndoto yangu kubwa. Jana ilikuwa launching ya event kwa mara ya kwanza ya Rich Forever, ilikuwa ikizindua brand yake mpya ya bags, na nilipata nafasi ya kuwa moja kati ya models watakao run the stage. So Rick Ross team called and picked. Aha, walipigia na kupokea. To my Tanzanian people, ungetamani kuniona nafanya kazi na nani? Lengo kuitangaza nchi yetu kimataifa. Jamani, sasa hivi nchi yetu kimataifa bwana inaendelea kufanya vizuri. Mimi nafurahi kwa kuwa sio tu kwenye muziki, mitindo pia imeanza kupewa heshima na kwenda viral zaidi. Watanzania tunazidi kufanya vizuri. Nigeria ndio ilikuwa ikiwakilisha Afrika katika upande wa mitindo, lakini sasa hivi tuendelee kumwombea mwanamdada, msichana mdogo ambaye anafanya makubwa sana katika upande wa fashion, wanamuita Cecy. So ni hayo machache tu ambayo yamehappen, ni machache kati ya mengi ambayo yamehappen kwenye mitandao ya kijamii. Sina muda wa kuongelea vingi zaidi, but I hope kuna vingi ambavyo vimezungumziwa kwenye mitandao ya kijamii na umekutana navyo. Mimi naitwa Jojo TZ. This is Gala Vibe, Galaxi Media. Tukutane baadaye.